Bwana fresh, vipi hali? Uko poa? Kwa majina naitwa Kefa Chengula from Makete Half London, shabiki namba 1 wa klabu ya Yanga, bingwa mara 31. I'm repeat again. Naitwa Kefa Chengula from Makete Half London, bingwa mara 31, sio mara 30, mara 31, nikiwa na maana hivi, bingwa mtetezi wa nchi huwa anapewa nafasi nyingine ya kuchukua ubingwa kwa next season. Saa hizi ukienda pale Uingereza, mtu ambaye tunampa nafasi ya kuchukua ubingwa ni Man City, japokuwa mimi ni Chelsea. Ukienda Hispania, mtu ambaye tunampa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa ni Real Madrid, japokuwa mimi ni Barcelona. Kwa Tanzania hapa tunasema hivi, bingwa mara 31, nikiwa na maana kwamba Tanzania kwa Yanga tunampa tena nafasi ya kuchukua ubingwa msimu ujao. Aidha atapoteza, hatachukua au atachukua, tunampa nafasi hii inaitwa zile hesabu za makadirio tunazifahamu. Hesabu za makadirio tunakadiria kwamba klabu ya Yanga ndio klabu pekee ambayo inapewa nafasi ya kuchukua tena ubingwa. Ndio maana tumekuja hapa na hii inaitwa kidabidabi. Kaka, hii kidabidabi ni hatari, ni Israeli. Hii ni Israeli na roho ya mtu. Ni hatari kupata kutokea duniani. Yaani bora ukutane na Mpalestina, bora ukutane na Mwisraeli, bora ukutane na Mrusi kuliko kukutana na hii kitu inaitwa nini? Kidabidabi. Hii ndio Yanga Afrika, Yanga ya kimataifa tumerudi na tumeshawaambia ndugu zangu kwa mara ya kwanza for first day tunatuma salamu. Hii tunasema nini? Tunasema umwana fuite sande salauya. Wenyewe sema waya ubwela. Sisi tunasema hivi, waliotusema tamthilia, kwa sababu mimi ni msomi katika wasomi wa klabu ya Yanga, mimi ndio tata wao. Waliosoma tamthilia kwenye kilio chetu form 4 na form 2 na form 3, of course inategemeana. Wengine wamesoma form 3, wengine form 4. Kule nyuma kwenye kilio, kitabu cha kilio chetu kuna kawimbo kameimbwa na Juliet kinasema umwana fuite sande salauya, mtoto amekufa kamwe hatarudi tena. Tunataka tuwaambie hivi pale Benjamin Mkapa tarehe 8 mwezi wa 8 ni kiama. Zile gongo nne za mai wetu alizopigwa kule South Africa, so far so good, mpaka sasa hivi tumesha level, tumeshamfanyaje, tumeshamlipia mai wetu. Tuliwaambia, na sikiliza kaka, mimi ndio taita, yani hapa tulikuwa tutakimbia mwenyewe kwa fact. Nilikwambia hivi kwa mzee wa fact, na ndio Makete ya London hapa kwa fact mtakimbia mpaka beti liseme rondo mtakimbia. Niliwaambia hivi kwa Yanga jinsi anavyocheza, na niliwaambia sisi tutafungwa na mahakama pekee. Yaani kitu ambacho cha kumfunga Yanga kwa hapa Tanzania ni mahakama pekee, kama alivyofanya mzee Magoma na amefanikiwa. Tulishawaambia hakuna klabu yoyote hapa Tanzania ya kumfunga Yanga. Narudia tena, na leo nazungumza kupitia hapa makao makuu, hakuna klabu yoyote hapa Tanzania ya kumfunga Yanga, aidha iwe kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri. Ikitokea klabu yoyote hapa Tanzania imemfunga Yanga, aidha ni makosa ya moja kwa moja ya kulaumiwa, mpaka Engineer Hersi anaenda kumlaumu Gamondi. Kwa mfano msimu uliopita dhidi ya Ihefu, moja kwa moja mpaka Engineer Hersi alienda kumlaumu nani? Gamondi, kwamba jamani, kikosi first 11 chote kipo nje. Umeshanielewa? Unaingiza wachezaji ambao automatically kwa msimu huu hakuna mchezaji hata mmoja wa Yanga aliyecheza kwenye ile mechi ambayo imebaki. Skudu Makudubela out, Lomalisa out, Zawadi Mauya out. Tafsiri yake ni kwamba tukiweka kikosi ambacho kimekamilika, hakuna klabu yoyote hapa Tanzania ya kumfunga Yanga. Tumeshajitawala, tuko fiti mpaka saa hizi, ni mbingu na ardhi, ni alfa na omega. Yanga ndo klabu pekee. Blaza, unavyosema hivi Yanga klabu yoyote duniani kaka, huwa tunajitambulisha kwa vitu vitatu. Cha kwanza kabisa tunasema financial, cha pili tunasema nini? Fan base, cha tatu ni nini? Trophies. Umeshanielewa? Mimi ni mzee wa fact. Trophies ndio kitu pekee kinachoitambulisha klabu popote duniani. Tunaposema Real Madrid ni klabu kubwa duniani, tunasema trophies, japokuwa mimi ni Barcelona. Tunaposema Manchester United ni klabu kubwa Uingereza, tunazungumza trophies, hatuzungumzi propaganda. Man City kwa saizi ana performance nzuri, lakini klabu ambayo tunasema ni kubwa kwa Uingereza ni Manchester United, japokuwa mimi ni Chelsea. Kwa hapa Tanzania, kwa fact, sio kwa propaganda. Kwa hapa Tanzania klabu kubwa namba 1 ni Yanga Africa Sport Club, kwa fact, sio kwa propaganda. Nikiwa na maana hii, bingwa mara 31, sio mara 30, mara 31, na la msimu ujao ni Yanga. Bingwa wa CRDB, so far so good mpaka saizi ni klabu ya Yanga. Tafsiri yake tumeshachukua mara 4 au Madunduka amechukua mara 3. Tafsiri yake tunasema hii ndio klabu pekee, hii ndio image pekee kwa Tanzania. Tunaposema hii klabu ya Yanga, hii ndio klabu pekee iliyoisaidia Tanzania kupata uhuru. Maana isingekuwa klabu ya Yanga mpaka leo tungekuwa tunafanyaje? Tungekuwa bado tupo utumwani. Kwa nataka niwaambie hii taasisi ni taasisi kubwa. Hawa walioko huko pembezoni wanaofanya propaganda leo wamekuja hapa El Bugatti Haji Sunday Manara. Tunataka tuwaambie hivi, umwana fuite Sande Salauya, kwa Mkapa tukutane. Wamesema ubaya ubwela, ubaya ubwela, tumemlipia mai wao kule South Africa. Kwa mpaka saa hizi Simba Sport Club hadaiwi kule South Africa, tumeshamlipia deni lake. Nataka niwaambie Kefa Chengula Taita, mimi ndo mtawala hapa, mimi ndo natamba hapa, hakuna mtu mwingine zaidi yangu mimi. Kama una swali uliza, kama huna tembea.
Kama hutatembea.
Uliza.
Kwanza unazungumziaje, tumalize na hili kwa upande wako, yale ambayo yamezungumzwa na wasemaji Haji Sunday Manara pamoja na Ali Shaban Kamwe, yale ambayo umesikia, wengi ambao hawakufika wangetamani kusikia.
Nasikitika, inaniumiza na nalia moyoni.
Kwa nini?
Tunapoenda kucheza na Red Arrows, tunapoenda kucheza na Red Arrows, timu ambayo kwa Zambia, of course ni ya Zambia, si ndivyo? Timu ambayo tunasema ndugu zangu, tunaenda kufanya mazoezi, sio mechi. Manake tukisema tuchukue timu kubwa, manake tumemwalika TP Mazembe, TP Mazembe ameingia mitini. Tumemtaka, tumesema Al Ahly, Al Ahly ameingia mitini. Tumemtaka Mamelodi, Mamelodi ameingia mitini. Tumemtaka kila aina ya timu club kubwa hapa Tanzania, hapa Afrika tumehitaji, zote zimeingia mitini. Wamejipendekeza hawa ndugu zetu, wameomba, tumewakataa lakini wamelazimisha. Kwa hiyo tunaenda kufanya mazoezi, tunaenda kufanya nini? Exercise. Tarehe 8 mwezi wa 8, ndugu zangu, ndo kiama. Hapo ndo tutajua. Manake nimesikia mechi za Misri haruhusiwi hata nzi kuingia, haruhusiwi hata chawa Mwijaku kuingia ndani. Manake hizo mechi juzi umesikia kwenye peji zao wamesema ni kipindi cha tatu kinaanza. Tafsiri yake ni kwamba hata zile goli 6-2 zilizopigwa ni reality. Zile goli 6 zilizopigwa ni halali, kwa sababu juzi kwenye peji yao wamesema kipindi cha tatu kinafanyaje? Kinaendelea. Tafsiri yake ni kwamba ile mechi dhidi ya mabodaboda wa Misri vilichezwa vipindi vitatu. Tafsiri yake vinavyoendelea kule Misri ni uchafu, ni udhalilishaji, ni aibu dhidi ya Tanzania. Lakini nataka tuseme hivi, tarehe 8 mwezi wa 8 tutajua mbivu na mbichi, tutajua Debora ni yupi, tutajua sio Okejepha ni Okejepha, sio Jaki Jaki nani sio ni yupi, tutajua mbivu na mbichi.
Leo unajifanya hutaki kumtaja.
Saizi hata Okejepha Debora guys, mimi nasema hivi, nikifungwa na Debora yule, nitaacha kushabikia klabu ya Yanga maishani.
Haitwi Debora, anaitwa Dibda Fernandes Mapambo.
Sikiliza, nisikilize, hicho ni Kifaransa. Sisi Waswahili anafahamika kama Debora, mwana Debora. Kwa hiyo tunasema hivi, mimi nikifungwa na Debora, kwa sababu Simba Sport Club ni Debora, nikifungwa na Debora, kaka nakuahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu shahidi, nitaacha rasmi kushabikia Yanga Africa kwa sababu itakuwa ni udhalilishaji, itakuwa ni aibu.
Usigeuke shetani.
Nasema hivi, narudia kaka, mimi ni mzee wa fact.
Kuna pointi tatu hapa.
Pointi 3, zungumza naye.
Si jamani, ni nzito hilo, ni nzito hilo, lina hatari hilo.
Zito. Kaka, limbeba nini?
Umelisikiaje?
Limbeba nini?
Umelisikiaje?
Limbeba nini?
Ama maandalizi ya msimu huu, yaani humu kuna begi lake, kuna begi lake, yaani kuna begi lake,
Kuna nini humu ndani? Kuna begi lake.
Wewe bwana, wewe nakuhitaji wewe.
yaani ni kubwa sana.
Yaani kimaliza hapa.
Umeonekana kuiboresha sana.
Haya ni maboresho kama timu yetu tulivyoboresha, maboresho mapya kuelekea msimu mpya wa kapu la point 3.
Kimaliza hapa nakuhitaji. Sikuoni. Sawa, kwa tumalize.
Umeelewa jamani? Usiangalie kwa woga.
Kapu la pointi tatu ni muhimu.
Limezidi kuboreshwa. Muhimu. Yeah. Sema tu nilisahau kuandika.
Okay, mchezo wa jana South Africa kule mmeibuka kwa ushindi wa goli 4-0 na waalikwa ndio wameondoka na kombe la Taifa Cup.
Naweka hapa, wewe uogope.
Unazungumziaje ushindi wa Yanga jana hapo kuweza kuja na kombe hapa nchini Tanzania?
Ngoja nione kabisa kwanza. Nani? Umeingia. Anasema tumelipa madeni.
Mimi sijasema mmelipa madeni, nasema mmeshinda.
Tumelipa madeni.
Mmeshinda.
Unajua madeni ya nchi hii yote ya vilabu vyote ambavyo vinanyanyaswa kule, madeni ya nchi hii tunalipa sisi.
Mnalipa nyinyi.
Tunalipa sisi.
Mmoja wapo
Simba. Sio Simba. Sanda.
sana.
Ali maarufu marehemu.
Na nyewe wanasema mmeshona vitenge vya batiki, mmeviunganishia hapa kichwani.
Unasema niletee jezi moja hapo niambie hicho kitenge kiko wapi.
Mmeshona
Niletee. Sio zile chujio anazozivaa wao. Sanda ameziita kabisa sanda, maana marehemu anaenda kuzikwa tarehe 8. Marehemu anaenda kuzikwa tarehe 8 na tunaambiaje?
kuzikwa tarehe 8.
Wewe uogopi mtani?
Wewe uogopi?
Wewe uogopi? Kamuuliza Kaizer Chiefs. Imekuwaje? Je, imekuwa bila kumwagiliziwa au imekuwa kwa kupandikizwa?
Okay, Simba Sports Club wamecheza michezo za kirafiki. Wamecheza kule walikotaka.
Ukisema Simba unakosea. Sema marehemu watarajiwa. Unajua mimi nilikuwa nasikia kijijini wanasema misukule misukule. Tunaishi na watu ambao sisi waona gizani kwamba wao washakuwa marehemu. Siku zote mtu anayevaa sanda ni marehemu. Na ukimuona duniani haitwi tena marehemu, anaitwa msukule.
Anaitwa Msukule.
Okay, kwa mwenendo huu na mwendelezo huu na matokeo jina la Yanga limeonekana walipoishia wanaendeleza pale pale. Unaiona wapi kwenye mashindano ya kimataifa Young Africans, hususan CAF Champions League na mashindano mengine ambayo yako mbele yao?
Naenda kuchukua cup. Naenda kuchukua cup champion.
Naenda kuchukua CAF Champions.
Bingwa sasa hivi. Basi sasa hivi nakutangazia Yanga bingwa, klabu bingwa.
Yanga bingwa klabu bingwa.
Yanga bingwa, klabu bingwa.
Okay. Simba Sports Club haijaonekana ikicheza mchezo wote ule hadharani, inacheza michezo yake pasina kuonekana. Hii haikupi pressure kwamba ni mtego kuelekea tarehe 8, wewe utaingia ukiwa
Umeona hapa? Umeona hapa? Umeona hapa? Kuna kapu la nini? Point tatu mwezi. Na limeboreshwa kutoka ulipokuwa mwanzo mpaka sasa hivi. Kadi bila malipo ni mzigo, ndio kinachotuvunia sisi wananchi mpaka sasa hivi tunafanya vizuri. Simba anachokifanya kucheza mechi za gizani kwa sababu kashajiita marehemu. Siku zote marehemu haonekani. Kwa marehemu ana dabi yake ya fichoni fichoni. Yeye endelee hivyo kupigana fichoni fichoni. Muda si mrefu. Muda si mrefu tunaenda kumzika. Walozeshe tu majina. Kama aliwezwa kutelekezwa stesheni na nahisi wataitelekeza timu tarehe 8.
Wesi naye ataitelekeza timu tarehe 8.
Wataitelekeza mashabiki au marehemu wa Simba wanaovaa sanda.